Naam, karibu mtazamaji. Kabla ya ujio wa usafiri wa kisasa, abiria katika zaidi ya miongo miwili iliyopita walitumia usafiri wa matatu ama ukipenda daladala, ambao wengine waliyaita niangalie nikuangalie, kutokana na mpangilio wa kuketi ambao ni wa kuangaliana, ni kutazamana. Tobias Chanji basi anasimulia zaidi katika makala ya Zilizopendwa.
Tuna hamu na huba zako
Hii ndiyo iliyokuwa sura ya usafiri wa enzi zile. Magari haya yalibandikwa majina si haba.
ndogo ndogo, wewe si kidogo.
Wengine waliyaita seven aside au saba upande kulingana na idadi ya kuketi, ili hali wengine wakayaita matchbox kulingana na umbo. Ni magari ambayo hayakutosheka kubugia abiria na taswira yake ilikuwa kupakiwa kama mizigo. Maneno nipishe au tafadhali songea yalikosa maana, kama mmoja wa abiria wa enzi zile anavyosimulia.
Zilikuwa ni gari ambazo hazina shida nyingi za kusongesha, ati kondakta akwambie songa. Ni driver anafunga breki, mnajisukuma wenyewe, mnatoshea.
Na hazikuwa matatu tu, bali kwa wale wanaoishi mijini walipata fursa ya kupanda mabasi yaitwayo stagecoach. Ni mabasi ambayo mbele na nyuma yake ilikuwa na sura sawia, japo ilienziwa na wengi.
I love you Nyambura, just like fish and chips.
Hata hivyo, yote haya yalikuwa na changamoto nyingi.
Hizo matatu zilikuwa hata hazina heshima. Hizo matatu zilikuwa nimezeeka. Hizo matatu watu wanakaa wanaangaliana, tena watu wanajaa, wengine wanasimama. Yaani ukiingia pale ndani unafosiwa wewe utokee kwa mtu kiti, na heri wewe umelipa.
Mkiingia kwa hiyo matatu na imejaa, kondakta anaweka wengine mpaka kwa bodi juu. Sasa hizo matatu zilikuwa ni mwanzo wa usafiri katika Kenya, si kama hizi za sasa ambazo watu wanastarehe. Ulikuwa kama umeketi na mzee aingie kwa hiyo matatu, unamsimamia ili akae, mama mjamzito na wengine.
Historia ya matatu ni kuwa ilikuwa ni peni 3 tu kuabiri, na hata baada ya hili kubadilika, nauli yake ilikuwa ya chini mno.
Mimi kuna siku moja nimesafiri kutoka Iten kwenda Elgeyo, nikalipa shilingi 3.
Kutokana na maoni hayo, ni wazi kwamba sekta ya uchukuzi imepitia mabadiliko mengi, mabadiliko ambayo bila shaka yatazidi kudumu katika siku za usoni. Tobias Chanji, KTN News, makala zilizopendwa.